Kwenye video hii tuangalie faida za bangi ama kitaalamu tunaita cannabis. Lengo la somo hili ni kujifunza na hatushauri matumizi yoyote ya bangi bila ushauri wa kitaalamu. Kwa hivyo litumie somo hili kwa kujifunza, lakini isiwe kama ndio guide kwamba lazima utumie bangi. Na tutaangalia faida za bangi, lakini kabla tujaanza kuangalia faida za bangi, ngoja tuangalie ndani ya bangi kuna nini hasa kikubwa. Bangi ina kemikali kubwa tunaita THC, ama kwa kirefu inaitwa tetrahydrocannabinol. Mbali na kemikali hii ya THC, bangi pia ina kemikali nyingine nyingi sana ndani yake, ikiwemo linoleic acid ambayo hii inapatikana zaidi kwenye mafuta ya bangi. THC, this is a compound of interest. Hii ndio compound ama kemikali yenye faida zaidi katika mmea wa bangi na ndio ambayo tutaiangalia zaidi kwa sababu ina kazi na faida nyingi sana katika mwili wa binadamu. Na kemikali hii inapatikana katika kila sehemu ya mmea wa bangi, lakini zaidi ni kwenye majani, lakini pia unaweza ukaipata kwenye mbegu na kwenye mafuta ambayo yanaweza yakatengenezwa kutoka kwenye mbegu za bangi. Sehemu zote hizi unaweza ukaipata hii THC katika kiwango ambacho kinaweza kikatosha kuleta effect ambazo tutaenda kuzitaja au faida ambazo tutaenda kuzitaja kwenye video hii. Kitu cha kwanza na kikubwa cha kufahamu ni kwamba THC ni psychoactive chemical. Maana yake nini? Ni kemikali ambaye inaathiri mfumo wa fahamu. Inaathiri mfumo wa fahamu na inaathiri kwa kubadilisha perception. Inaweza ikabadilisha perception ya mtu, inaweza ikabadilisha mood ya mtu, inaweza ikabadilisha conscious, ufahamu wa mtu kujielewa, lakini pia unaweza ukabadilisha hadi behavior au tabia za mtu. Kwa hiyo unapotumia hii kemikali ya THC ujue kabisa vitu ambavyo vinaweza vikajitokeza ni mabadiliko ya mood, mtazamo, consciousness, kujielewa kama wewe, lakini pia kuna mabadiliko ya tabia ambayo yanaweza yakajitokeza. Hii ndio inasababisha kemikali hii ya THC na product zote za THC ambazo zina hii kemikali ziwe ni product ambazo zina udhibiti ama controlled product, kwa sababu hiyo kubwa. Na kwa sababu ina affect nervous system, maanake ni rahisi sana kutumia kemikali hii ku abuse, kujiabuse, kuitumia kama dawa ya kulevya kwa ajili tu ya matumizi binafsi ya mtu kutumia kwa lengo la mtu kujinufaisha tu, kwamba kwa sababu anakuwa katika ile state ya mabadiliko ya perception, mood, conscious na behavior, basi mtu anakuwa anatamani kuitumia. Kwa hiyo inasababisha addiction. Kwa hiyo ni kitu ambacho hutaki kukitumia kama haukihitaji. Kwa baada ya utangulizi huo, lakini pia kitu kingine ambacho natakiwa kufahamu ni kwamba THC hii kemikali inapatikana pekee kwenye mmea wa cannabis. Hakuna mmea mwingine kwenye uso wa dunia ambao unatambulika kisayansi una hii kemikali ya THC katika kiwango ambacho na ubora ambao hii THC inapatikana katika bangi. Kwa hivyo unapotumia bangi ujue kabisa bangi ni sacred plant, kwa maana ni mmea fulani uliojaliwa sana kwa ajili ya uwepo wa hii THC. Sasa tuangalie faida kubwa za bangi. Bangi inaweza ikakusababishia vitu gani unapoitumia mwilini? Faida kubwa ya kwanza ni dawa nzuri ya maumivu. THC inasaidia kutuliza maumivu mbalimbali ya mwili, hasa yale maumivu sugu kama vile maumivu ya kichwa, kipanda uso, au kwa watu wenye matatizo ya saratani wanashauriwa pia kutumia bangi kama sehemu ya routine ya kupunguza maumivu. Bangi pia inatumika kwa watu wanaotumia chemotherapy. Watu ambao wako katika matibabu ya saratani, kwa sababu dawa nyingi za saratani ikiwemo mionzi huwa inasababisha kitu kinaitwa Emetic au kutapika na kichefuchefu mara kwa mara. Sasa bange kwa maana ya THC ina uwezo mkubwa sana wa kuzuia mwili wako kutapika. Kwa hiyo ni antiemetic nzuri sana. Kwa kama mtu ana hii changamoto, anapitia haya matibabu ya chemotherapy, matibabu yanayohusisha kansa, basi kwa namna moja au nyingine ni lazima anaweza akawa anapewa hii THC. Lakini pia ujue kwamba THC inaweza ikapatikana, huwa inapatikana katika muundo wake ambao tayari iko extracted kutoka kwenye mmea wa bangi. Inapatikana kama kemikali inayojitegemea na ni dawa ambayo inatambulika kitaalamu na watu wengi sana wanapewa hii dawa pengine bila wao pia hata kufahamu kwamba wamepewa hichi kitu. Faida ya tatu ni muscles relaxants. Bange inasaidia matatizo ya misuli kukaza. Kama una changamoto ya misuli kukaza, matumizi ya bange yanaweza yakaondoa kabisa hii shida. Matumizi ya bange ya mara kwa mara. Ninapozungumzia matumizi ya bange, maana yake nazungumzia matumizi ya THC ambayo inapatikana kwenye bange. Matumizi ya hii kemikali yanakusaidia kuondoa matatizo mbalimbali ya misuli ikiwemo matatizo ya misuli kukaza. Lakini bange pia ni dawa nzuri sana ya ugonjwa unaitwa glaucoma. Glaucoma ni ugonjwa wa macho ambapo kunakuwa na high blood pressure. Kunakuwa na pressure kubwa ya damu katika macho. Sasa kitu kingine cha kipekee ni kwamba hii THC kemikali ni kemikali ambayo ndani ya mwili wako ina receptor, karibu kila seli ya mwili wako ina receptor ambazo zinaweza zikaipokea hii THC na ikasababisha impact katika kila sehemu ya mwili wako. Moja ya eneo ambalo lina receptor nyingi za THC ni kwenye macho. Kwa unapotumia bange kwa maana ya hii kemikali ya THC ikifika katika macho yako, moja ya kitu inachosababisha ni kupunguza pressure ya damu katika macho. Kwa hiyo kama una changamoto ya glaucoma, tatizo ambalo linasababishwa na high blood pressure kwenye macho, basi ukitumia hii THC au bange ni moja kati ya tiba nzuri sana, inaweza ikakusaidia tatizo lako likaisha kabisa kama utatumia mara kwa mara. Lakini pia bange inasaidia kwa watu wenye asthma, ni vasodilator nzuri sana. Inasababisha kuongezeka kwa kipenyo cha mirija mbalimbali inayopitisha hewa katika mfumo wa fahamu. Lakini pia bange inasaidia kuponya maumivu ya period. Ni moja kati ya dawa bora sana za maumivu za asili. Lakini vile vile bange inasaidia maumivu ya uchungu wa kujifungua. Kwa mama anayejifungua akitumia hii THC, anaweza akapunguza uchungu kwa kiwango kikubwa sana. Na kama umewahi sikia labda kuna dawa ambayo inaweza ikakusaidia wewe kupunguza au kukuondolea uchungu, component kubwa ya hiyo dawa, moja kati ya vitu vikubwa ambavyo vimo katika hiyo dawa ni THC ambayo inapatikana kwenye bangi. Na matumizi ya mara kwa mara kwa kiwango kikubwa ya bangi kwa mama mjamzito inaweza akamkinga na hili tatizo la uchungu. Hii haimaanishi inabidi uitumie unapokuwa na ujauzito, hapana. Hakikisha una consult na medical practitioner wako, mtaalamu yote wa afya, upate ushauri. Usitumie bange. Bange ni illegal ndani ya Tanzania. Kwa hiyo video hii haina lengo la kukushawishi utumie bange, bali inakupa elimu kuhusu faida za bange ambazo unaweza ukazipata. Kwa hivyo kama utafanya lolote la kufanya kuhusu bange, usije ukatumia hii video kama reference. Faida ya nane ni antidepressant. Antidepressant ni dawa zote zinazotibu maradhi mbalimbali katika mfumo wa fahamu, psychoactive compound. Kwa maana ya kwamba kama mtu labda una tatizo la wasiwasi, hofu na woga, kama una hizi changamoto, matumizi ya bangi yanakukinga au kukulinda kabisa na hizi changamoto. Unaweza kuwa unatumia bangi kama una hizi changamoto ziko chronic. Lakini kwa wale ambao wanatumia dawa mbalimbali ambao zipo katika hili kundi la antidepressant, matumizi ya bangi yanaweza yakawa ni mbadala mzuri sana wa asili, lakini hakikisha unapata ridhaa kutoka kwenye mamlaka husika. Ninapozungumzia antidepressant, kuna dawa nyingi, mojawapo ni amitriptyline. Kama una amitriptyline. Hii ni miongoni mwa dawa katika kundi la antidepressant. Tuna imipramine, lakini pia tuna duloxetine, tuna fluoxetine, tuna citalopram na dawa nyinginezo zote. Impact au matokeo ambayo yanaletwa na hizi dawa mwilini ni sawa kabisa na matokeo ambayo yanaletwa na THC ama bange. Kwa hiyo inaweza ikawa ni mbadala mzuri wa matatizo haya ya antidepressant, lakini tumia ikiwa tu kuna ulazima. Faida nyingine ya bange ni inatibu tatizo la insomnia. Kama unapata tatizo la kukosa usingizi, bange inatuliza akili. Inatuliza akili. Kwa hiyo kama inatuliza akili, inaweza ikakusababishia kupata usingizi kwa haraka na kwa ufanisi zaidi. Na ndio maana baadhi ya watu wakivuta bange anasinzia kwelikweli, analala kwelikweli, kwa sababu inaweza ikakusaidia kupata au kutibu ili tatizo la insomnia, kukosa usingizi. Kama una hii changamoto, ukitumia bange ama mafuta ya bange ama kemikali ya THC ambayo inatolewa kwenye bange ambayo inaweza ikapatikana kwenye maduka ya dawa, inaweza ikakusaidia ukapona au ukapunguza hii changamoto ya kukosa usingizi. Lakini pia kwa watu wenye tatizo inaitwa multiple sclerosis. Multiple sclerosis ni tatizo linaloshambulia mfumo wa fahamu. Hili tatizo ni tatizo ambalo ni serious sana na mara nyingi huwa linasababishwa na autoimmune. Yaani kinga zako za mwili zinaanza kushambulia nerve cell na kuziharibu au kuziangamiza kabisa. Kwa hiyo inaweza ikakuacha na matatizo mengi sana yanayoweza yakahusishwa na kuharibiwa kwa hizi nerve cells. Kwa hivyo kama una hii changamoto ya multiple sclerosis, bangi inaweza ikawa ni msaada mkubwa sana na ikakusaidia. Lakini faida ya mwisho ya bangi inakusaidia kupata choo. Kupata choo. Kama una shida ya kupata choo ngumu ama kukosa choo kabisa, basi matumizi ya bangi yanaweza yakakusaidia wewe ukaondokana na hili tatizo na ukapata choo vizuri. Na faida nyingineyo ambayo tunaweza tukaiongezea ni matatizo ya arthritis na rheumatitis. Arthritis ni matatizo ya maumivu katika viungo vya mwili, kwenye magoti labda kuna kuwa na uvimbe ndani yake ambao unaambatana na maumivu makali sana. Kwa hiyo kama una hii changamoto, matumizi ya bangi yanaweza ikawa ni mbadala mzuri sana kupambana na hizi changamoto. Na moja kati ya product nzuri ambazo ukazitumia za bangi kupambana na hii changamoto ni mafuta ya bangi ambayo pia na THC, na unaweza ukatumia kwa kupaka au kuchua. Hizo ni faida za bangi. Sasa unaweza ukaitumia bangi katika namna tofauti tofauti. Unaweza ukatumia kama kwa majani yake ikiwa fresh, unaweza ukatengeneza tincture, ukatengeneza infusion, lakini ukatengeneza oil au mafuta. Yote yanaweza yakafaa kukupatia hizi faida. Inategemea ni unaitumia katika namna gani, na kila aina yake na matumizi yake sahihi zaidi. Mfano majani unaweza ukatumia kwa kufanya inhalation ama kuvuta kupitia mfumo wa hewa. Mafuta unaweza ukatumia kwa kupaka, kwa hiyo yakapitia ngozi kama njia kuu ya kuingia mwilini. Lakini pia unaweza ukatumia tincture na infusion kwa kunywa au kula. Lakini pia unaweza ukatumia bange kama unavyotumia mchicha kwa kutafuna na kula. Vyote vinaweza vikakupa hii faida ambazo tumezitaja hapa. Hope utakuwa umeenjoy somo. Mpaka wakati mwingine, bye bye.